I just want to take this opportunity on behalf of our father, my dear husband, none other but Bishop Pius Muiru. And I always, those who know his title, where I am concerned, is the most handsome man in the world. Hallelujah! The most loving father in the world.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
I don't know about yours, but mine are very caring.
Hey. Amen.
Hallelujah. Very focused.
Oh yes.
Geukia mwenzako mwambie very anointed.
Very anointed
Very anointed.
With powerful revelations.
with power of revelation.
With the powerful revelation.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah. Ameniambia kabla hajakuja niwasalimie. Na niwaambie feel at home. Sema amen.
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 Beloved parents, youth and children. Hallelujah.
Amen.
I greet you all in the name of the Father. Amen. The Son and the Holy Spirit. Hallelujah. You are in the right place at the right time. And I want you to feel comfortable as we have got very powerful men and women of God to bless your heart. Sema amen.
Amen.
And it is with a great joy and gratitude to God that I warmly, as your mother, welcome you to this convention.
Oh yes.
The Family Empowerment Conference was meant not for anybody else but you. Say I. Hallelujah. We are honored by your presence and your commitment to strengthening the most important institution ordered by God, the family. I therefore wish you and confirm to you, you are not going to leave here the way you came. Kama tuko pamoja, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The theme, the first speaker has spoken a word very powerful. Na naamini ya kwamba you are growing. And that word which the man of God from Nigeria spoken, the man of God, hallelujah, is changing somebody's life and is changing a family represented here, and even those who are watching us on Nuru TV, online, and wherever you're watching us from. This conference is raising godly generation for a glorious future in both a call and a responsibility. We are gathered here today, not by coincidence, but by divine purpose, to reflect and learn and to be equipped for the critical role of shaping the next generation. Amen. And this conference is geared to touch different families because people are for sure suffering in various ways. Kila jamii mahali hapa, I am sure you are going through an issue whereby you would like God to sort you out. Every family has an issue. Hallelujah. And I believe as you listen to the men and women of God today, your family, your children, your generation will never be the same again. Hallelujah. They will enjoy. Geukia mwenzako mwambie, my family will enjoy a glorious future. I don't know about you, as me, I know about mine, but mine, say my family will enjoy a glorious future in Jesus' name.
My family will enjoy a glorious future In Jesus' name.
Ni wangapi wanaamini ni wangapi wanaamini?
Oh yes.
Kama unaamini pigia Yesu makofi and say yeah.
Yes. Oh yes.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Jamii badilishwa mufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Dada badilishwa ufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Jamii badilishwa tufanane naye.
Pastor Mumo, Ebu, Can we go together? In a world today, unajua kuna wengine inaingianga kwa Kiswahili, haleluya, na nataka ingie kwa kila mmoja wetu. Sema amen.
Amen.
In a world today,
Duniani leo
values are constantly shifting and moral standards are increasingly challenged.
watu wameharibu viwango vya nidhamu katika jamii zetu siku ya leo. Sorry mama.
Hallelujah.
Amen. Niko sawa.
Are you getting me?
Yeah, niko sawa.
Mumeelewa hiyo kitu? Eh? Hamjaelewa? In the world today, where values,
Duniani leo maana viwango
value, eh?
Dhamani.
maadili.
Dhamani.
Ufanyie nani? Ufanyie mwanaume alafu nifanyiwe na dada hapa. Sema amen.
Amen.
Kuja hapa Pastor Sophie. Yani nataka tu kabla tunaendelea, I just want to lay the foundation. Hallelujah.
Oh yes.
Praise the name of the Lord, why we are here today. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
My daughter, Reverend Dr. Sophie Njuguna is her name.
Amen.
Put your hands together for the servant of God.
Amen.
And put your hands together for my son. He is very powerful.
Amen.
In the world today,
Katika ulimwengu wa kisasa
values are constantly
maadili yanaendelea
shifting and moral standards
kubadilika katika tabia
are increasingly challenged.
na viwango zinazidi kutiwa changamoto.
And for that reason,
Na kwa sababu hiyo
the family remains
familia zinazidi kuishi,
the primary place where identity, character, and faith are formed.
zinazidi kukaa mahali ambapo kujulikana na tabia zinaendelea kuundwa.
The future of our communities, nations, and the church depends on how well we raise our children.
Hatima ya jamii zetu na nchi yetu inalingana na vile tunalea wana wetu leo.
Amen.
Amen.
And we shall know them by their fruits.
Na tutawajua kwa matunda yao.
Vile wamelelewa. Hallelujah.
How they are raised up.
The Bible reminds me and you
Biblia inanikumbusha mimi na wewe
in Proverbs chapter 22 verse 6,
katika Mithali 22:6, mlee mwanao kwa njia ile anafaa kuenda, na atakapokuwa mkubwa
train a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
hataweza kuondoka kwa njia ile.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Geukia mwenzako muulize, unaelewa hapo?
Je, unaelewa hiyo?
Amen.
Are we together?
And this conference
Na katika kongamano hili
is therefore a divine opportunity
ndiposa tuko na nafasi maalum
to align our families
ili tukaweze kuendeleza familia zetu
with the original design of God.
kutokana na maadili maalum ambayo Mungu alituumba nayo,
To be intentional
ili tukaweze kuwa watu ambao wana malengo
in parenting
katika kulea
and to raise children
na kulea watoto wetu
who will stand firm in faith
wale watasimama imara katika imani na katika haki.
and righteousness. Geukia mwenzako mwambie amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The importance of family empowerment.
Umuhimu wa jamii zilizotiwa nguvu.
The family is the foundation of society
Familia ni msingi wa kijamii
and the first institution
na ile kiwango kipya,
established by God.
ile kiwango ambacho kimewekwa na Mungu.
And you can read that in Genesis chapter
Na unaweza soma katika Mwanzo
1, verse 27 to 28.
1:27, 28.
God created man and woman
Mungu alimuumba mwanadamu mke na mume,
and blessed them with the mandate
akawabariki wakiwa na jukumu wakaweze kuzaana.
to be fruitful. Hallelujah.
Amen.
Multiply and exercise dominion.
Wakaweze kuongezeka na wakaweze kutenda mapenzi ya Mungu.
This divine institution
Katika hii mambo ya kijamii
or divine instruction from God,
ama katika hii jambo ambalo Mungu ameweka maalum,
it highlights the importance
inaonyesha umuhimu
of family as a vehicle
vile familia inaweza kuendeshwa
for continuity,
ili ikaweze kuendelea, ikaweze kuwa inahusiana
influence, and godly legacy.
na wakaweze kuwa na maadili ya kiungu ambaye inaachia jamii
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Family empowerment
Jamii ambayo imetiwa nguvu
involves equipping
inaendeleza kutia nguvu wale wazazi, wale walezi, watoto
parents, guardians, children, and the extended family
na hata wale ambao wanaendeleza jamii
with spiritual, emotional, and practical tools to
katika kiroho na katika kimawazo, katika vitu ambazo zinaonekana wakiendelea.
thrive. When families are strong,
Wakati familia zina nguvu,
communities flourish.
pia jamii zinanawiri.
When families are weak,
Wakati jamii zina unyonge,
society suffers.
jamii inaumia.
Sijui kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen. I'm speaking to somebody.
As a parent, we should be able to embrace those words.
Kama wazazi tunafaa kushika haya maneno kabisa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Today, many families
Leo familia mingi
face challenges
wanakutana na changamoto
such as,
kama hizi. Familia zinakutana na changamoto.
number one,
Namba moja,
moral decline.
kunakuwa na tabia ambazo zimeoza.
Kweli, kweli, it is true. Tabia ambazo zinafanya nini? Na hutaki familia yako ioze.
Amen. We don't want our families to decay.
Breakdown of communication,
Kunakuwa hakuna kuelewana katika maongezi.
negative societal influence,
Kunakuwa na kinyume katika kuendelezana,
and spiritual complacency.
na pia katika kiroho, mashindano ya kiroho.
Today many families are experiencing
Jamii nyingi leo
very significant challenges that affect their stability
wanakutana na changamoto mingi. Changamoto mingi ambazo zinaweka chini misimamo yao.
and overall well-being.
Na katika uzuri wao,
One major concern is a moral decline,
jambo moja ambalo tunaongelea ni hiyo tabia ambazo zimeenda chini ama zimeoza.
where values
Mahali ambapo maadili
such as honesty,
kama kuwa mwaminifu,
respect,
kuwa mtu aliye na heshima,
and responsibility
na wale ambao wanachukua majukumu kabisa,
are gradually weakening.
zote hizo zinaendelea zikididimia.
This is often accompanied by a breakdown in communication,
Na hii yote inahusishwa na watu kutoelewana katika maongezi,
making it even harder
kufanya iwe ngumu
for family members to understand and support one another.
hii watu wa familia moja kuelewana na hata kuinuana.
And that's why you see many families are having conflicts.
Ndiposa unaona familia mingi wana vita na malumbano,
And as a result,
na kwa sababu hiyo
relationship with the home can become strained and disconnected.
mahusiano katika jamii yanaweza kukatika.
And that is not what we want our family to be.
Na hatutaki familia zetu ziwe hivyo.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In addition to that,
Tukiongezea hiyo,
families are increasingly influenced by negative society pressures,
familia zinazidi kuingia katika mambo ya kinyume katika maadili yaliyo mema.
even including harmful media peer influence and changing cultural norms.
Hata katika mambo ya media
And changing cultural norms.
inaonyeshana kwamba inabadilisha mambo ambayo ni ya kijamii.
These factors can shape behaviors and attitudes in ways that undermine family unity.
Hii mambo yote yanaendeleza kuleta ukinyume katika kuendeleza jamii zetu.
Amen. Unity in the family.
Amen. Katika umoja ndani ya familia.
At the same time, spiritual complacency,
Na hivyo hivyo tu katika maisha ya kiroho yanavyozidi kuendelea.
where people neglect their faith
Wakati ambapo familia na watu wanaachilia imani zao
or moral guidance,
na wanaachilia mielekezo ambayo ni mizuri,
can further weaken the foundation of a family,
na hiyo inaufanya mambo ya kifamilia izidi kudidimia.
leaving it more vulnerable for these external and internal challenges.
Wanaiacha ikiwa dhaifu katika mambo ya undani na hata ya nje.
And this conference this afternoon, or ever since morning,
Na katika hii kongamano kuanzia asubuhi
seeks to address
inatafuta kuongea
these issues
kuhusu haya mambo
by providing biblical guidance
ili kuleta maadili yaliyotoka katika Biblia
and practical solution that will strengthen each one of us
na kuleta mambo ambayo yanaonekana yataleta muongozo
katika family zetu.
in our families,
Yes. And empower them to fulfill God's purpose.
na kuzitia nguvu ili zikaweze kutia jukumu la Mungu.
And let me talk up a little about raising a godly generation.
Wacha niongee kidogo kuhusu kuinua jamii zilizo za kiungu.
Raising a godly generation is one of the greatest responsibilities entrusted to families,
Kuinua jamii za kiungu ni jukumu ambalo Mungu amewekea jamii
the church, the society at large.
na katika jamii kwa ujumla.
In the world filled with these shifting values,
Katika huu ulimwengu ambao una maadili yanayobadilika, ambapo kuna tabia zinazochanganyika,
moral confusion, and increasing distractions,
na mahali ambapo kuna mambo ambayo yanatoa watu katika njia.
the call to intentionally nurture children in the ways of God has never been more urgent.
Mambo ambayo ni ya kulea jamii za kiungu haijakuwa jambo la dharura.
It has never been more urgent than this time.
Haijakuwa jambo la dharura kama wakati huu.
Amen.
Amen.
A godly generation does not emerge by chance.
Hii mambo ya kulea jamii ya kiungu haijatokea kwa sababu tu ya jambo fulani.
It is cultivated through deliberate teaching,
Imechochewa na mafundisho ambayo mafundisho mazuri,
consistent modeling,
kufuatiliza
intentional effort to unwavering commitment to God's word, the word of God.
na nguvu ambazo zinatokana na nguvu ya neno la Mungu.
Our children are not only the future of society, but also vessels of God's purpose,
Watoto wetu sio tu chombo katika jamii zetu, lakini pia ni jukumu la Mungu katika maisha yetu.
and they are carriers of God's promises.
Na wao ndio wanabeba ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And the moment we take time
Na wakati unachukua muda wako kufundisha mtoto wako ama wetu,
to teach our children, that is what pleases God.
Hiyo ndilo jambo linampendeza Mungu.
When you read Psalm chapter 127 verse 3,
Ukisoma Biblia katika Zaburi 127:3,
children are heritage from the Lord,
Biblia inasema ya kwamba wana ni urithi wa Mungu.
offspring a reward from him.
Wale ambao wametokana na mbegu ya kiungu.
The truth establishes
Ukweli huu unathibitisha
that children are gifts of God,
ya kwamba wana ni kipawa kutoka kwa Mungu
entrusted to our care to be nurtured, guided, and prepared for this divine purpose.
ambao tumeaminiwa kuwalea kwa sababu ya jukumu kama hili.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7
Kumbukumbu la Torati 6:6-7
instructs me and you
inatujulisha mimi na wewe
these commandments
ya kwamba hii sheria
that I give you today
ambayo nimekuachia leo iwe ndani ya moyo wako
to be in your hearts. Impress them on your children.
na ukaweze kuitia kwa mioyo ya wana wako.
Talk about them
Ongea kuhusu hii sheria
when you sit at home and when you walk along the road.
wakati mmekaa nyumbani au utembeapo.
Amen.
Amen.
So unaona kama yule mama kuna mtoto akamekashika hivi. As she grows in the world, unaona vile ako na mtoto ameshikilia namna hii na ako hapa kanisani. Let me tell you, as she continues that way, amen, that kid will grow knowing who God is.
Amen.
Unaona mwingine analalia mama yake pale. Let me tell you, when you bring your children in the house of the Lord, they can never go wrong.
Amen.
And they will never ashame you.
Amen. Kama hao wazazi wameshikilia watoto wao wakawaleta kanisani, wacheni niwaambie ya kwamba hao watoto hawawezi enda mrama na ya kwamba hawawezi wakawaibisha.
And this verse teaches me and you,
Na hii neno linanifundisha mimi na wewe.
number one,
Hii verse inanifundisha mimi na wewe hivi. Namba 1.
live it before you teach it.
Wewe uishi kabla hujaifundisha.
Hallelujah.
Amen.
Spiritual influence starts with personal example.
Ukawe kuhusisha huyo mwingine inaanza na wewe.
Si ni kweli? Sema itaanza na mimi.
Ili uhusishe huyo mwingine inaanza na mimi.
Hallelujah.
Amen.
Let siblings and spouses or relatives see your faith in action.
Wacha watoto, watu wa jamii yako, mwenye amekuoa, waone imani katika matendo.
Hallelujah.
Amen.
Mahali umeolewa, mahali umeoa, sema amen.
Amen.
Uonekane mfano mwema.
Amen. Where you are married, you show a good example.
Hallelujah.
Amen.
Let siblings, spouses, or relatives see your faith in action
Wacha wale ambao ni watoto wenu, mahali umeolewa, mahali umeoa, waone imani yako katika matendo.
through patience,
Kupitia subira,
honesty, and love.
kupitia uaminifu na upendo.
Make faith part of everyday conversations.
Fanya imani iwe ni sehemu ya kila neno kila siku.
Don't limit spiritual discussions to formal settings.
Usizuie kuongea ongezi ya kiroho katika jamii.
Bring up God's naturally during meals.
Ukainue wale ambao wako karibu.
Hata wakati ule mnakula mezani, amen.
Amen. Wait.
Even when you are traveling, even when you are sharing activities with family members,
Hallelujah. Wakati mnakula, wakati mnatembea, wakati mko na mambo yanafanana katika jamii,
let God be the head.
wacha Mungu awe kichwa.
In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Share insights.
Wewe ukaweze kushiriki maadili mazuri
Ask questions and listen to other family members' perspectives.
na pia wewe ukaweze kusikiza wale wengine misimamo yao na mtazamo yao.
Create shared spiritual habits.
Wewe ukaweze kuunda maadili ya kiroho ambayo yanaendelea,
Because consistency builds spiritual unity.
kwa sababu kuendeleza kunajenga misimamo thabiti ya kiroho.
Pray together as a family.
Ombeeni pamoja kama familia.
Read scriptures together.
Someni Biblia pamoja.
Amen. And reflect on life.
Amen. Na mkaweze kuinua maisha yenu
Yani you reflect on life, events through faith
na mkaweze kutazama maisha kupitia imani.
in Jesus' name.
Amen.
And the most important thing is
Na pia jambo la muhimu,
be present in key moments. In key moments.
wewe uwe uko karibu wakati unatakikana.
Teaching happens in life's highs and lows.
Kufundisha kunafanyika katika maisha wakati watu wako chini ama wakati wako juu.
Use difficult or joyful family moments to gently point each other towards God's truth.
Tumia wakati ambapo mko chini au mko juu kuhusisha maisha ambayo ni ya kiungu katika familia.
Amen.
Amen.
And model love and grace. The message is reinforced through how you treat others, show forgiveness, humility, compassion with the family.
Neema uonyeshe nyingi wakati mko katika familia, upendo, kunyenyekeana ndani ya familia.
And the most important thing
Na ya muhimu
is to ask God to give you the heart of forgiveness.
ni kuuliza Mungu akupe moyo wa kusameheana.
Saa hii kama ulikuwa unabeba mtu, tafadhali mwachilie,
This time if you have not forgiven somebody, please leave it to the Lord.
so that the word of God can dwell in you.
Ili neno la Mungu liishi ndani yako.
In every family interaction,
Katika mahusiano ndani ya familia,
we are called to model grace, patience, and consistency.
wacha tukaweze kuonyesha neema na mambo ambayo yanaendelea ya kiungu. Tukaweze kuonyeshana.
Approach each other while building shared spiritual habits like prayer or reflection. As Proverbs 27 verse 17 says, as iron sharpens iron, no person sharpens another.
Amen. Kama vile Biblia inasema Proverbs ya kwamba choka inanoa ile ingine, sisi wenyewe tunapohusiana pamoja na wale wengine tudhihirishe kiroho yetu.
One another, reminding us that family members can strengthen each other spiritually through intentional loving influence, because that is what is lacking in our families, what is lacking in every area of our lives.
Amen. Ile mambo ambayo ni ya kusamea, kupenda na mambo ya kuendelezana ndio inayokosekana katika familia zetu.
Amen.
Amen.
Weka mikono juu mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, nisaidie,
Amen. Bwana Yesu,
Nisaidie.
niweze mfalme wa amani kutenda kulingana na mapenzi yako.
Niweze mfalme wa amani kutenda kulingana na mapenzi yako.
In the name of Jesus.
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 Simama kwa miguu yako, anza kutembea, anza kutembea, mwambie shetani, oh, ama roho ya kutosamea aweze kuondoka ndani yangu. Rakata baba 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 saka yarabagantara bakuria mama zika. Ora baba baba sharabakuri baba gantara bakuria mama za. Oh, riba baba shika yarabaganta. Every spirit from hell, every spirit which is not the spirit of God and is operating in my life, I bind you, Satan. I render you powerless and I throw you to the bottom.
Roho ya kutosamehe iondoke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Oh, take over, Lord, take over. Rakata baba baba.
Rakalagandosete, Ramalokazetededede, Ramalagandosetababe, Rakalagandosete, Shandalagandadabos, Jalagandadabos, Rakatozetedede, Relagandedede, Shendedededede, Jepatalagandanana, Zendalagadadadadadada,
Rokoto baba baba. Thank you, Lord. Take over this convention. Let your name Situation that has got on my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, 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 Father. Holy Spirit, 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 Spirit. Yeah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Tell somebody we are continuing.
Ambia mwenzako tunaendelea.
Are you ready? Amen. We are going to the next level.
Tunaenda kwa kiwango kingine.
Amen.
Amen.
And I just don't want to waste any time. I want to take this opportunity.
Na sitaki kupoteza muda.
Amen.
Amen. Nachukua nafasi hii
As I usher a woman of God,
anapomleta mwanamke aliyebarikiwa Mungu.
a daughter I have seen grow.
Mtoto nimeona akimea.
As a daughter I have seen grow.